Buula ameitwa buuli, bali kwa sababu wewe ni kidume unafanya ile kazi inayojulikana, ujenzi wa taifa, sio? Isipokuwa kwa wale wenye kushughulika kuyashughulikia hayo mapambo. Na mwanamume ameitwa baal kwa sababu ni kidume, na kidume hasa ni kile ambacho alhamdulillah kwa wiki hakikosi mara tatu. Na katika hizo mara tatu, nisikilize vizuri bana, sipigi porojo hapa na kueleza wewe uimarishe nyumba vizuri. Na katika hizo mara tatu usikose mara mbili. Afu unajitahidi tena, unapumzika kidogo tena, au sivyo hivyo? Na ametufundisha Nabii Muhammad, Naha Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Darsa inahusu hivyo, kama inahusu hivyo tuyaeleze, kama ni pepo tueleze pepo, kama ni moto tueleze moto, au sivyo hivyo? Naha Rasulullah, amekataza Mtume Mwenyezi Mungu almuwakaa kabla almulaaba, amekataza Mwenyezi Mungu kuwaingilia wake zetu kabla ya kuwaandaa, kabla ya kuwachezea. Sasa utakiwa uende kwa shekhe uelezwe kwamba anachezewa wapi. Naeleza vizuri hapo? Sio una na romance ni vipi? Sasa unamwandaa alafu unatekeleza na yeye anakuwa mashallah, alafu baadaye tena unamwandaa unatekeleza mashallah. Kesho akikaa na wenzake saa 10 kibaridini wametambaliza miguu, na akikuona unakuja kule anainuka, kama kuna kitu umekishikilia anakuja, salamu alaikum mume wangu, salamu alaikum mume wangu, inshallah pole na kazi. Na kama ni shati anakufungua vishikizo, na sisi tunadanganya danganywa tu, fungua vishikizo, kama kuna kajichunusi kama nini anakukamua kamua. Kama una milioni unaweza ukampa, au sivyo? Lakini kama usipotekeleza ninavyokuambia hivyo, atakuona kule wala hana hata habari. Matatizo haya tena yanakuja. Unatuletea kesi katika maofisi. Huyu bwana mimi sipata naye, mke wangu mimi anisikii. Sio akusikii, inaweza kujitathmini, inawezekana wewe una shida. Nenda kwa daktari. Kama unaenda mara moja, alafu basi nenda kwa daktari. Dokta, mimi bwana na matatizo. Au sivyo? Moja mbili, usiogope kwa sababu yale ni maradhi kama malaria, kama typhoid, kama UTI na maradhi mengine. Mwanamke anyolewi kipara. Nani nikwambia mke ananyolewa kipara? Nywele zile, chezea nywele. Sehemu ya goti, juu ya goti, kwenye goti, juu yake. Hapo ulipokaa, kwenye goti, juu yake. Kama huamini, kamshike kwa vidole viwili, hiki cha kikubwa na hiki, kamshike hivi, utaona ameruka kama kang'atwa na nini na. Nenda, kama usinenda alafu utaniletea taarifa. Darasa hizo, au sio? Kwa maana darasa za watu wazima. Mzee Ibrahim anacheka, au sivyo? Sio unatoka hapo unavamia tu. Bum, bum. Ukiwahi wewe kufika unakokwenda kabla yeye hajafika, hujafanya kazi hapo. Wala haihesabiki. Hiyo ajua, hiyo ni ajua, haihesabiki. Yeah? Zero. Fanya kabisa utaratibu mpaka awe sawa sawa. Akishawa sawa sawa, akilainika pale, basi dakika 5, 6, 7 jambo limemalizika. Na tutakuja eleza huwa mwanamume fasaha, mwanamume mwenye afya, mwanamume mwenye nguvu, rijal, huwa anamuingilia mke wake dakika ngapi? Darasa sio elewa eh? Ujikuta unazidisha zile dakika wewe, ni mpaka ngoja ndokeze tu dakika 1 mpaka 7, ya kwanza mpaka 7. Ukipita 8 kidogo alhamdulillah, au 5 namna hiyo. Lakini ukianza kwenda mpaka dakika 20, au sivyo, una shida. Au dakika 1 2 hivi tayari mwanamke huyo atakuchukia katika maisha yake. Pap, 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 tayari. Alafu unaanza kujipongeza mwenyewe. Subiri upongezwe. Naanza kujipongeza mwenyewe. Subiri yeye mke akwambia asante mume wangu, sio? Dakika moja pap pap pap, alafu ukishamaliza, alafu unaanza kujipongeza mwenyewe, alhamdulillah, au sivyo?